Klabu ya Simba inaripotiwa kuwa kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns Neo Maema ili kupata huduma yake kwa mkopo kuanzia msimu ujao. Taarifa kutoka kwa waandishi wakubwa wa michezo wa Afrika Kusini kuwa viongozi wa Simba tayari wameanza mazungumzo na Maema ambaye msimu uliopita amekuwa akikosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi. Maema mwenye umri wa miaka 29 alijiunga na Masandawana mwaka 2021 akitokea Bloemfontein Celtic ambapo alicheza mechi 120 na kufunga magoli 13 na kutoa pasi za magoli 14. Sambamba na mchezaji huyo Maema kutoka huko Afrika Kusini ambaye yupo kwenye rada za Simba, kuna mchezaji mwingine ambaye anaitwa Rushine De Reuck ambaye huyu pia ana miaka 29, ambaye huyu pia ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini alikuwa anakipiga kwa mkopo kwenye timu ya Maccabi Petah Tikva ya huko Israel. Rushine mwenye miaka 29, tetesi zinasema nyota huyo anajiunga na wekundu wa Msimbazi kwa mkopo pia wa mwaka mmoja baada ya mkopo wake ndani ya Maccabi kutamatika. Nyota huyo ambaye amecheza mechi nne pekee katika ligi kuu ya Israel kutokana na machafuko ambayo yanaendelea ndani ya nchi hiyo. Taarifa zinasema kwamba amekuwa ni chaguo la kocha mkuu Fadlu kwa ajili ya kuimarisha safu yake ya ulinzi. Rushine ambaye ni raia wa Afrika Kusini ameshawahi kutwaa tuzo ya beki bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa anakipiga na klabu ya Mamelodi Sundowns. Basi hizo ni taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa, ambapo timu ya Simba Sports Club inahusishwa kwenye kuwachukua wachezaji hawa kutoka huko Mamelodi Sundowns ambako wote walikuwa wanakipiga katika timu nyingine kwa mkopo. Endelea kufuatilia Chikao Media, nasi pia tutaendelea kukujuza kila siku kila saa ndani ya Chikao Media. Cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi uweze kuzipata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Chikao Media.